Kwa upande wa hamasa ya wachezaji tunaona vilabu vingi wanaweka mzigo kuhamasisha wachezaji, na nyinyi lengo lenu ni group stage na mechi.
Motisha, motisha, motisha.
Yes, na ukiangalia katika mechi zote Yanga na Singida ndo mechi ambazo zinaonekana zina ugumu kiasi, kwa sababu huku kasare ugenini inabidi ushinde utake ustake, lakini Yanga kapoteza. Kwenu upande wenu, kwa upande wa motivation ikoje kwenye motisha? Kuna mzigo wote umewekwa au ndo kavukavu kwamba wale Burundi bwana timu ya ipo kwenye renki ya chini huko hata kwenye ligi?
Hapana, hapana. Ndugu yangu, motisha ya kwanza ni kuandika historia ya kuipeleka timu group stage. Kila mchezaji ana shauku ya kuiandikia Singida Black Stars historia hiyo. Wachezaji wote hao naona. Hiyo ndo motisha ya kwanza. Lakini na mzigo upo.
Mzigo upo.
Mzigo upo wa kutosha.
Sasa hicho ulichokiongea cha pili ingekuwa kwenye kikao cha wachezaji, cha kwanza ungesikia kelele tu.
Wamepiga makofi.
Wangesikia unawapigia kelele tu. Cha pili ndo wangefocus vizuri kwamba hela ipo.
Alafu unajua Singida hizi sio shida zetu. Yaani mambo ya kuweka mizigo ni kawaida kabisa kwa sababu tunataka ushindani. Tunataka tutengeneze timu ambayo kila mchezaji atafurahia kuvaa jezi ya Singida kwenda kuitumikia.